Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Karibuni wapenzi wa Asha Yummy. Leo nimewaletea jinsi ya kupika chapati laini na ni tamu sana, chapati za maziwa ya maji ama maziwa freshi. Mimi leo nimependa kula na maini kama unavyoziona hapo. Kama ni mgeni katika chaneli yangu, usiache kusubscribe pamoja na kushare na marafiki zako, pamoja na kulike. Na Instagram natumia Asha Yummy. Utaongeza isi moja, utanipata Instagram Asha Yummy, na usiache kunifollow vile vile. Karibuni sana, tuanze kupika chapati zetu. Matayarisho yetu leo nimetumia unga vikombe vitatu kama unavyoona katika video. Vikombe vitatu vya unga ngano. Umeona cha pili hicho na hicho kikombe cha tatu. Halafu vile vile nimeweka na yai moja, mafuta vijiko viwili vikubwa vya chakula, samli vijiko viwili vikubwa vya chakula. Nimeweka na chumvi kidogo kama kijiko kidogo cha chai, lakini hakikujaa. Kwa hiyo mimi chumvi nimekisia. Chumvi unaweza ukakisia unavyopenda mwenyewe, hapo huwezi kupima chumvi. Kwa hiyo hapo mimi nimetumia kuchanganya kwanza mchanganyiko huo mpaka uchanganyike, halafu nitaanza kutia maziwa. Baada ya kuchanganyika kama hivyo, sasa nitachukua maziwa, nitaweka kidogo kidogo huko na kanda. Maziwa yangu mimi nimetumia kikombe kimoja na nusu mpaka kumaliza kukanda unga wangu huo wa chapati. Kwa hiyo hapo nimetumia kidogo kidogo. Hiyo ni nusu ambayo naimalizia katika kukanda huu unga. Na katika mapishi ya chapati ni kwenye unga wakati wa kuukanda ndo chapati inakuwa nzuri. Jitahidi sana. Hapo tayari nimeshakanda, nimemaliza. Kama unavyoona unga uko tayari. Kwa hiyo nitaufunika, nitauacha upumzike kama lisali moja. Lakini unaweza kufanya nusu saa ama ukaanza hapo hapo kufanya, lakini ukiwacha ukipumzika chapati zako zinakuwa nzuri na zinakuwa ni laini. Baada lisali moja hapo naifunua unga wangu tayari umeshakuwa kama hivyo mlaini, mashallah, na unavutika uzuri, kushika tu unajiachia. Kwa hiyo hapo mimi nitatoa madonge yangu, nimetoa madonge 6 katika ule vikombe vitatu. Si lazima, unaweza kutoa madonge unavyopenda mwenyewe. Halafu hapo nitaanza kufanya tabaka langu. Kwa hiyo utasukuma unga wako kama hivyo unavyoona. Halafu ukiona unashikana, unaweka unga juu ili upate tabaka vizuri. Kama unavyoliona hapo, nimeshalisukuma na limekaa sawa. Kwa hiyo nitaweka mafuta kidogo sana, kwa sababu tayari kule nimesha unga umeshakuwa tayari kila kitu kule. Kwa hiyo huku ni kuongezea tu. Kwa hiyo hapo mimi nimefanya kwa mkono, unaweza kutumia kijiko kutia mafuta yako hapo au brush ya kupakia mayai. Kwa hiyo hapo mimi nitakunja mkunjo huo, lakini unaweza kukunja mkunjo wowote tu ili mradi uipendezeshe chapati yako wakati wa kuichoma, wakati wa kusukuma ili ikae sawa. Kwa hiyo mimi nimekunja hivyo, lakini kila mmoja ana ukunjaji wake. Na mi pia si kwamba lazima nakunja hivyo tu, nakuwa nakunja tofauti tofauti nikifanya chapati zangu. Kwa hiyo leo nimekunja hivyo, unavyoziona tayari hapo. Utaendelea hivyo hivyo mpaka utamaliza zote katika kukunja kama unavyoziona tayari hapo nimeshazikunja, nimeziacha kama dakika 10 Kwa hiyo tutaanza kuzichoma chapati zetu. Sasa hapo nitaweka tena unga. Halafu nitachukua donge langu, nitaanza kusukuma kwa ajili ya kutaka kuipika chapati sasa rasmi. Kwa hiyo hapo utasukuma vizuri ili isiende upande, isikae ndivyo sivyo. Wajua katika kusukuma kila mmoja na usukumaji wake. Ukifanya vizuri kama hivyo, basi chapati yako itakuwa imenyoka na nzuri. Na katika kusukuma usisukume katikati tu na pembeni. Kwa hiyo hapo iko tayari kama unavyoiona. Tutaanza kwenda kuichoma. Shawasha jiko, nishaweka frying pan yangu imepata moto sana hapo. Kwa hiyo nimepunguza moto hapo, ilikuwa nimeweka namba 2, lakini wakati wa kuzichoma nimeweka mpaka namba 1. Moto mdogo mdogo ndio utaipata kuichoma vizuri chapati yako. Itakapokuwa imeiva upande huo, utaigeuza upande mwingine. Mimi nimetumia mkono tu hapo kwa sababu ni chapati laini sana. Bila kutia mafuta hapo tayari imeshaiva na imeshakuwa laini sana mashallah. Kwa hiyo hapo nimetia nusu kijiko tu cha mafuta. Halafu huna haja ya kukunja, inapendeza zaidi uiachie wazi hivyo, lakini mimi nimeikunja kidogo, nataka kupata ile kala vizuri, nimetumia tu kijiko. Kwa hiyo hapo utaweka tena mafuta kidogo kama unavyoona. Na hapo chapati yetu imeshaiva mashallah na imekuwa nzuri. Kwa hiyo mimi nimekula na maini kama nilivyosema. Usiache kusubscribe pamoja na kushare na marafiki zako. Asanteni sana, karibuni sana.